Na mtazamaji wa Ayoma Media, tuko na Benjamin ASUKILE, nahodha wa timu ya Tanzania Prison.
Wewe ni mbona kofia sitaki.
Kesho wana kibarua kizito pale Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports. Kumbuka hii ni raundi ya pili, raundi ya kwanza kule Mbeya walifungwa goli 1-0, goli la Jonas Gerard Mkude dakika za mwishoni kabisa. Lakini kumbuka wameahidiwa pesa na mdhamini wao Silent Ocean amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa kwenye mechi ambazo anakwenda kucheza. Alifanyiwa hivyo pia dhidi ya Young Africans milioni 20 endapo wangefunga, milioni 10 endapo wangetoa sare, lakini walishindwa kuzipata. Goli la jioni kabisa la Faisal Salum liliwakosesha milioni 20 hiyo. Je, nini ambacho amejiandaa nacho? Lakini pia mzunguko wa pili huu wana lipi la kufanya zaidi wachezaji kuhakikisha kwamba wanamaliza katika nafasi nzuri zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Yeye kama mchezaji, je, anatamani siku moja kukipiga katika Mapinduzi Cup? Tunafahamu sasa hivi utaratibu wa mwaliko umeanza na Singida Big Stars wamepata mwaliko huo. Yeye kama Benjamin ASUKILE, ni ndoto zake siku moja kwenda kucheza huko au timu yake kupata mwaliko wa Mapinduzi Cup? Tuende tukajue kutoka kwake. Benja, habari yako?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Naomba nisamehe kwanza kwa kutokuangalia. Sasa nataka nianze kuangalia.
Ehe, unaangalia kamera.
Haya, hapo vipi, umefurahi? Sura vipi, unaionaje kwanza? Mbaya? Haya sawa.
Benja, habari yako?
Poa, mambo ni aje?
Salama, kwema?
Fresh mabwana naje?
Mmerudi tena Dar es Salaam.
Ya, tumerudi kwa sababu sisi wote ni Watanzania, sio wakimbizi. Ndio maana tumerudi Dar es Salaam tena kwa mara nyingine kuja kuzitafuta pointi tatu. Kama Mwenyezi Mungu ataweza kutujalia kwa afya njema tuweze kuzipata.
Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Mzunguko wa kwanza mlipoteza katika uwanja wa nyumbani, goli la dakika za jioni kabisa mnafungwa, mkapoteza alama tatu pamoja pia na pesa ambayo mlikuwa mliahidiwa na mdhamini wenu. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani hapo kesho?
Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na ni mchezo mzuri kwa sababu tazama timu ya Simba ni timu ambayo iko bora pande zote, sehemu zote za uwanja, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, uchezaji wake ina wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo kikubwa sisi hatuhitaji kupoteza mchezo wake kwa sababu mechi ya kwanza tulipoteza. Kwa kama wao waliweza kupata matokeo nyumbani kwetu, basi hata sisi tunaweza kupata matokeo ndani ya uwanja wao. Kwa tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Na kuhusu kuahidiwa pesa, nafikiri hata mwenyewe hapa mlipo mnatafuta hela. Sidhani kama mmekuja tu bure bure hivi hivi, au sio? Alafu najua kabisa bosi anawapa hela chai, anawapa nini, kuwapa motisha, au sio? Ili mwende mfanye kazi vijana wake. Kwa hiyo bila kuwapa motisha hata bosi wenu, hata nyinyi hamwezi kuwa na amani ya kufanya kazi. Ukaribu na bosi wenu, vile anavyowajali bosi wenu, na ndio ambao na nyie mnajituma kufanya kazi kwa sababu mnatafuta pesa. Ndio maana na sisi ile motisha inayotoka ni kwa ajili yetu sisi, ili tuweze kupambana zaidi, kwanza tuweze kupata pointi tatu. Ndicho anachokitaka. Cha kwanza tuweze kupata pointi tatu, pili tuweze kupata hiyo hela.
Benja, mmekuwa mkizikosa, mlizikosa dhidi ya Young Africans, mmefungwa goli dakika za jioni kabisa. Vipi, mmeshazungumza kama wachezaji kwamba kitu gani ambacho mnakwenda kuhakikisha hampotezi tena dakika za mwisho?
Nafikiri kama kuzikosa ni mara moja, ni mechi na Yanga, lakini kama mara mbili mara ngapi hivi tumezipata.
Mmezivuna.
Tumezipata. Kwa hiyo itakuwa sio ajabu, ni mara moja tu. Labda inawezekana tena tulizikosa zile za hapa uwanjani, lakini zilikuja kwa namna nyingine kwa sababu wale tunawaamini.
Lakini hizi tunazozisikia
Unachokisema sasa ukisema sana, lakini unataka sio mpaka ukisikie. Mimi ndo nakwambia sasa. Au sio tumezikosa, sawa tulizikosa, lakini zinaweza kaja kwa namna nyingine tukazipata. Kwa maana hiyo tunawashukuru Silent Ocean kwa kile wanachokifanya, na sio siri wanazidi kuwatia faraja wachezaji wenzangu, kuwatia moyo, na nina imani wakiendelea hivi wanaongeza ushindani ndani ya ligi.
hali ya wachezaji na kikosi kwa ujumla, kama nahodha, utueleze namna ambavyo ilivyo na morali, kwa sababu tumeshuhudia mechi takriban za kula nyumbani, Samson Bangula akiingia kambani, lakini pia yule mwingine za Bona bila shaka naye amekuwa akitupia tupia.
Ya morali uko vizuri. Unajua unapoweza kupata matokeo mfululizo afu unaenda kucheza tena ugenini, inakupa morali kuliko kupoteza nyumbani afu unaenda ugenini. Kwa maana hiyo kwa morali wa wachezaji uko vizuri. Nafikiri nilikuwa natamani nikubebe na wewe tuende wote kule kaone mwenyewe, lakini umekataa, hutaki. Lakini sawa, haina tabu. Ila ujue tu kwa wachezaji wako vizuri, wana morali nzuri. Sasa wapo wametulia, hawana pressure kubwa sana, lakini wanaifikiria game. Hawana pressure lakini wanaifikiria game jinsi watacheza vipi ili waweze kupata matokeo, kwa sababu tumekuja kutafuta matokeo afu ndipo ije zawadi.
Kwenye kikosi cha Simba wachezaji gani ambao huwa mnawahofia sana zikifika mechi kama hizi? Wewe pia wapo ambao unawafahamu.
Sisi tunaihofia timu nzima. Hatumhofii mchezaji, tunaihofia timu nzima kwa sababu ndio wanaocheza. Hachezi mchezaji mmoja. Hachezi mchezaji mmoja, ila tunahofia timu nzima. Kwa maana hiyo kwa yoyote atakayecheza kesho tunamhofia. Yeah.
Vipi, ipo siku mnatamani na nyie mwende mkashiriki hata michuano ya Mapinduzi Cup kama ndoto za mchezaji, kwa sababu tumeshuhudia ile utaratibu wa mialiko umerejeshwa?
Na natamani sana. Tena tukienda hata mara hii unajua tunabeba na ubingwa ule wa Mapinduzi.
Mara moja.
Nakwambia kweli.
ASUKILE vile Mapinduzi mmebeba ubingwa.
Nakwambia tunabeba. Siku akija kutualika, siku akija wasije wakajichanganya. Siku akija kutualika tunabeba na ubingwa kwa sababu ni mashindano ya muda mchache sana. Alafu tunaweza tukafanya kitu. Mimi naamini sisi kama sisi, na tunautamani sana huo mwaliko. Kuna kipindi ilitokea tokea tulitamani sana tuwe, lakini wakaingia mitini. Kwa maana hiyo kwa siku akija kutuchanganya kutualika, watakuja kuona pila gwaride ile litamia kule sasa, litamia Zanzibar sasa.
Mnawabebea.
Sijui huko sitakoeje sasa kutana na urojo. Sasa nakwambia siku akija natamani sana siku akija tualike. Natamani sana hiyo nafasi. Kama angekuwa wanaomba tungemuomba mkuu wetu wa jeshi CGP, tungemuomba aongee hata na wenzake wa kule wa Zanzibar watuombee nafasi tuende nasi tukashiriki kwa sababu tunatamani.
Mkeomba yes. Ni michuano namna gani ukiitazama?
Ni michuano mizuri ambayo inajenga ukaribu, urafiki, michuano ambayo inaleta kumbukumbu, unaona, kwa sababu ni kwa sababu fulani. Sio mapinduzi, najua maana ya mapinduzi, najua mwenyewe ni nini. Kwa hiyo inakuwa ukichukua ubingwa kama huo unakuletea kumbukumbu fulani katika maisha yako. Kwa maana hiyo kuwa tunatamani, ndio maana nakwambia kama kungekuwa na uwezo wa kuomba, basi tungemwomba mkuu wetu wa jeshi kupitia benchi letu la michezo aweze kuomba nafasi na sisi tuende.
ASUKILE, tueleze tu namna malengo yenu kama wachezaji kwenye mzunguko huu wa pili. Tunafahamu huu ndio ule mzunguko ambao unakwenda kuvuna ulichokipata tangia mwanzo.
Yeah. Malengo yetu ni kuweza kufanya vizuri katika mzunguko wa pili, kwa sababu mzunguko wa kwanza hatujafanya vizuri sana na tumefanya vizuri. Unaona, lakini hatujafanya vizuri sana lakini tumefanya vizuri.
Hamjafanya vizuri sana lakini
Lakini kikubwa ni kuweza kujaribu kutafuta pointi kwa kila mchezo ambao tunataka tucheze mbele yetu. Kwa maana hiyo kwa lengo letu kubwa ni kupata matokeo kwanza kwenye michezo yetu ya raundi ya pili.
watoe hofu mashabiki wa Prison kuelekea mchezo wenu wa kesho.
Wanajua nikiongea naongea na huwa sipepesi.
Ukiongea umaliza
Nikiongea nimeongea huwa sipepesi.
kwamba ushindi lazima kesho.
Mimi nikisema kinaenda kutokea kitu fulani, basi uwezekano wa kutokea hicho kipo, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua. Na wenyewe wanaona kama kweli hiki watu walikuwa na malengo kweli wakipata hiki kitu, lakini bahati mbaya kimeteleza. Kwa sababu you never know kwa nini Mwenyezi Mungu amekupa hicho.
You never know.
Shule kidogo kidogo, shule unajua ndo kama hivyo, lakini nijue kuwa na watu wa hofu kwa sisi kesho tunaenda kucheza mpira na tunaenda kutoa ushindani, na ushindani wa kutafuta matokeo, sio ushindani wa kwenda kupoteza game, ni ushindani wa kwenda kutafuta matokeo.
Tumeenda. Haitajirudia tena kama ilivyotokea kwa Yanga.
Ikijirudia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ikijirudia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kama ninavyosema siku zote, mimi wanapenda kumtanguliza Mungu, sio mimi. Mimi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa Mungu atakachoamua ndicho atakachoamua, lakini tunamuomba na tuendelea kumuomba aweze kutupa kile kilicho chema. Yeah.
Shukrani sana, kila laheri.
Hata mimi nashukuru. Lakini nikamwambie mama acha wivu.
Jackie, ache hivyo. Jackie, umeipata hiyo.
Jackie acha wivu kidogo. Punguza utakufa mama mjini hapa.
Ngoja tuko live hapa wewe.
Sawa kama mko live kwani unaogopa nini? Kwani kuna cha ajabu chochote?
Hakuna cha ajabu.
Tupo barabarani hapa tunapiga story. Sisi ni binadamu, lazima tucheke ujue.
Kweli kabisa.
Unapo tunaongea hivi tunapotaniana hivi, ndo binadamu. Unaona? The way jinsi utakavyochukulia wewe, mwingine wewe chukulia vile unavyochukulia, lakini sisi tunaongea kama binadamu, tunacheka, tunataniana kama vile tunavyotania, afu maisha yanaenda. Sio kwa unanuna kama uko choni unakunya vile, hapana. Sio kwa.
ASUKILE la tosha. Naam, ni Benjamin ASUKILE akizungumza kuelekea game yao ya kesho dhidi ya Simba Sports. Zaina Mohamed hapa, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.